Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inakuletea utabiri ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo ya Ziwa Victoria, Tanganyika, Nyasa na maeneo ya Bahari ya Hindi, hususan katika maeneo ya pwani ya kaskazini, na maeneo hayo hali ya bahari ya Hindi inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Pia mamlaka ya hali ya hewa Tanzania imetoa angalizo la uwepo wa upepo mkali unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa na kusababisha hali ya mawimbi makubwa yanatarajiwa kufikia mita 2 katika kimo katika maeneo ya pwani ya kusini. Kwa wastani, hali ya bahari katika maeneo hayo itakuwa na hali ya mawimbi makubwa. Hivyo wakazi wa maeneo hayo na watumiaji wa bahari ya Hindi ni vema kuchukua hatua stahiki. Wakati usiku wa leo tunatarajia kuwa maeneo mengi hapa nchini yanatarajia kuwa ni makavu, wakati siku ya kesho tunatarajia kuwa katika maeneo ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, jiji la Dar es Salaam kwa pwani, Morogoro kutakuwa na hali ya mvua, na maeneo ya Lindi, Mtwara, Ruvuma kutakuwa na hali ya mvua nyepesi, wakati maeneo ya Kagera kutakuwa na hali ya ngurumo za radi katika sehemu chache. Lakini maeneo yaliyo mengi hapa nchini hususan maeneo ya kati ya nchi, magharibi, nyanda za juu kusini magharibi na maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo haya yatakuwa ni makavu. Naitwa Tunza Sanane. Asante na usiku mwema.